Kuja kufata hii. Hapana chezea kabisa dawa za asili.
Afya na uhai ni mambo ya msingi katika maisha ya binadamu. Hivi ndivyo tunavyoweza kusema kwa sasa baada ya wanahabari wa vyombo mbalimbali mkoani hapa kuweka pembeni taaluma yao na kuanza kupambania afya zao. Top TV imeshuhudia wanahabari hao wakiingia msitu wa Kambala na kuanza kusaka mimea ambayo inadaiwa kutumika kwa kujifukiza. Hii imekuja muda mchache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli kutoka hadharani na kutoa ushuhuda wa mtoto wake aliyekuwa anaumwa korona ametumia dawa ya mitishamba kujifukiza hadi kupona.
Mjini hivi vitu havipo, lakini ukija maeneo kama haya vijijini unapata majani kama haya ambayo sasa ukijifukiza, mengine ukitia hata kwenye chai, yanasaidia kuondoa matatizo mbalimbali, hasa kusafisha mapafu wakati huu ambao tunaambiwa kwamba korona inaathiri mapafu.
Nikiwa katika shughuli zangu za kikazi za uandishi wa habari, nikakutana na dawa inaitwa Kashwagala. Kwa wale Wahaya wanaweza kawa wanaifahamu sana. Kashwagala ni dawa ambayo inatibu magonjwa mbalimbali, na hasa kwa kipindi hiki cha corona Mheshimiwa Rais alishauri hata ikiwezekana wale ambao tunaweza kutumia mitishamba kwa ajili ya kujikinga, kujiweka miili yetu sawa, kujifukiza, kujifusha wanavyosema. Na mimi nikaona ngoja nitumie fursa hii kutafuta huu mti kwa ajili ya kunisaidia mimi na familia yangu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho cha Kambala wakaeleza namna majani hayo wanavyotumia katika dawa.
Sisi kwa upande wa wafugaji, yani jamii ya Kimaasai, huu mmea wanatumia sana kwa akina mama waliojifungua. Yani yule mama ambaye ametumia labda mafuta ya kondoo kwenye dawa ambayo inabidi atumie sasa katika ule uchanga wake baada ya kujifungua na kujiponyesha kwenye majeraha na nini, huwaga anatumia sana hii. Kwa maana kwamba wanachemsha, anaweza akanywa, anachanganya na maziwa. Alafu mama yule mzazi anakuwa anapata maziwa mengi kwa mwanaye.
Siri nzito sana China. Wamepata ugonjwa, lakini kwa asilimia kubwa wamefanikiwa kuudhibiti. Sasa na sisi tunajaribu kutumia hii mimea asili kwa kujikinga na ugonjwa.
Tangu ugonjwa wa korona umeingia duniani ni zaidi ya miezi 6 sasa imepita, ambapo hadi sasa kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO hakuna dawa maalum wala chanjo iliyothibitishwa kutibu ugonjwa huo, ambalo Rais John Magufuli amesisitiza kila mtu kutafuta namna ya kujitibu kwa kutumia dawa za mitishamba. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kambala kilichopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro, mimi ni Jacob Sonyo, Top TV Habari.